Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika yale ambayo yanaleta mapenzi baina ya jamaa zetu, katika yale ambayo yanaunga udugu wetu, katika yale ambayo yanatufanya tuendelee kuwa pamoja katika ujamaa wetu, istijaba au ijabatu da'wa, kujibu mialiko pale mtu anapokuwa amealikwa na mmoja wa jamaa zake, pale mtu anapokuwa ameitwa na mmoja wa jamaa zake, aitikie ule mwaliko. Na hii ni haki kaieleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika nyingi kabisa ya hadithi zake kwamba atakapoitwa mmoja wenu katika sherehe, katika karamu, katika mambo miongoni mwa mambo ya kijamii na jamaa zake au na Muislamu mwenzake, inatakiwa aitike. Na hii ni wajibu, ni lazima, isipokuwa tu kama atakuwa na dharura ya kisharia. Na vizuri akakadimisha, akapeleka, akamhabarisha yule aliyemwalika kwa nini ametaakhar au kwa nini hajajaliwa kuhudhuria katika ile dawa, mwaliko ule ambao ameitwa, kwa sababu ile ni haki miongoni mwa haki za Kiislamu, kuachilia mbali ni haki miongoni mwa haki za kijamii. Na hapa tunasema ya kwamba baadhi ya watu, hadana Allahu wa iyahum, Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na wao, imefikia hadi wanawakataza mpaka wana wao, yani watoto wao wanawakataza katika kuhudhuriana, katika kutembeleana, katika kwenda kuhudhuria mialiko ya baadhi ya sehemu ambazo wamealikwa. Kama ambavyo watu wengine wana istihana, wanafanyia upuuzi pale ambapo wamealikwa, wanaona kama ni kawaida, lakini bila kujua ya kwamba na yeye atakapoalika watu wanaweza wakamfanyia haya, halafu atayaona si mazuri. Na hapa kinahudhuria kisa cha mmoja wa watu waliokuwa Mwenyezi Mungu amewafungulia katika maisha haya ya dunia. Ilikuwa kila inapotokea msiba au mwaliko au chochote, yeye hahudhurii, lakini akifika pale anaweka pesa au anaweka msaada, halafu anaondoka zake. Daima ikawa ni hivyo, na watu wote wakamzoea hivyo, hata ilipofika na yeye siku moja akafiwa, ikawa watu wanakuja wanamwekea msaada, wanaondoka, wanaweka pesa, wanaondoka, analeta unga, anaondoka, analeta hichi. Kila mmoja anakuja anaweka kile alichokuwa akiweka, na yeye anaondoka. Yule bwana hakupata wa kumsaidia katika kubeba maiti wake, katika kukosha maiti wake, katika kuchimba kaburi lake, na matokeo yake ikambidi aende akawaombe radhi Waislamu. Na hapo ndipo akaja na wakajua ya kwamba akajua ule uzuri wa watu kuishi kwa wema na kuitikia mwaliko. Ndugu zangu, watu wanataka tuhudhurie, basi tukipata fursa tuhudhurie. Barakallahu fikum, faidika na mauidha.